Brother, ni aje?
Shwari bro.
Hongera sana kwa show nzuri.
La, asante sana, asante sana.
Kile ulichokipanga kwa ajili ya kuja kukipresent kwa wana Mwanza kimeenda kama kilivyo ama kuna kitu cha tofauti kimetokea kwenye stage?
Kilikuwa zaidi sema kutokana na show ni kwa sababu ya brother Darasa ya kusupport, kaona sio mbaya. Hata hicho nilichokifanya naona ni sawa, lakini next time kama tutapata nafasi wenyewe tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya hichi. Yeah.
Okay. Of course Mwanza ndo kwa mara ya kwanza unakuja kuperform na of course nimeona vibe, nikupongeze, show ilikuwa ni kali, watu wameitika. Hii kwako wewe inazungumza nini ama umeichukuliaje Chino?
Watu wa Mwanza ni watu ambao wanajua mziki sana. Kwa hiyo nilitegemea kitu kama hichi kwa sababu ni watu wanajua mziki mno. Alafu wanamjua mtu bora, ushanielewa sijui. Mwanza hawajawahi kupuyanga, hata wasanii wao angalia ambao walikuwa wanawasupport. Hakuna msanii tia maji ambaye alitoka kutoka Mwanza. Hata kama anaandikiwa lakini anaimba vizuri, alitoa nyimbo nzuri, ushanielewa? Kwa hiyo Mwanza cha kwanza nawapongeza kwa hilo, ni watu ambao wanajua vitu vizuri na ni mji ambao naweza kusema ni mji ambao watu wenye akili timamu. Ukitoa Mwanza kuna Arusha, ni watu miji ambayo watu wana akili zao timamu sana, watu wako smart sana, hata ukiongea nao walivyo, ushanielewa? Mwenyewe umeona hata the way show pale ilipofanyika, watu sio wasumbufu, sio wa kuvuta cheni, sio pete, unanielewa sijui?
Yeah, sure.
Kwa hiyo always kila siku Mwanza ndo kuna kuwaga hivyo. Kwa hiyo napapendaga sana ya.
Katika show ambazo umezifanya mwaka 2023, hii ya leo umepanda japo kwa ufupi ya Darasa, unaipa asilimia ngapi?
Naweza naipa asilimia kama 80 au 90.
Okay.
Yeah.
Kwa nini?
Yeah, kwa sababu kuna show ambazo pia tumezifanya zingine nyuma zilikuwa hatari zaidi. Yeah.
Okay, sawa. Umezungumza pia vibe ya Mwanza iko pale, iko on point na vitu kama hivyo. Tuliona pia na moja kati ya kitu ambacho umekizungumza kwamba Mwanza anamjua msanii mzuri hata kama ameandikiwa na vitu kama hivyo. Kuna ngoma ambayo Chino umeandikiwa?
Hapana, mimi hamna nyimbo ambayo nimeandikiwa. Nyimbo zote wana arrange mwenyewe, ila napenda kushirikiana na watu.
Okay.
Yeah, hamna nyimbo ambayo naandikiwa. Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tumeona watu wengi wanakuwa wakitoka wana ma EP na vitu kama hivyo. Tutegemee kwa Chino?
Yeah, watu wategemee EP pia. Tena mwezi wa 8 taachia EP moja ya tofauti sana na siku ambayo na introduce EP nitafanya na show moja kubwa sana ambayo kama ikipendeza mipango ikaa sawa naweza pia nikaja kufanya na Mwanza pia.
Yeah.
Nitafanya tour, nitaanzia show ya Dar es Salaam zeni ndaipa Mwanza na Arusha. Kwa hiyo itakuwa mikoa mitatu. Yeah.
Kwa watu wa Mwanza wajipange.
Wajipange.
Haina noma. Umefanya show, fans wako wamekukaribisha Luxury Mwanza, chochote cha kuzungumza nao sasa hivi Chino?
La, kwa kweli Mwanza nawapenda sana. Napenda sana kwa sababu sio watu wa kuwalaumu. Kama mtu na akili timamu, Mwanza sio sehemu ya kuwalaumu. Ni watu ambao wanajua vitu vizuri always, kila siku. Mimi najua tangu enzi hizo niko dancer nakuja naona wanajua vitu vizuri sana. Kwa hiyo nawapenda, waendelee kusupport vitu vizuri bila kuangalia huyu mkubwa huyu mdogo, kwa sababu sisi wenyewe tunaishi kwa heshima. Kila siku nasisitiza, sisi tunamheshimu kila anayekuwa mbele yetu, na hatujaja kwa ajili ya kuchukua nafasi ya mtu. Tunakuja kupambania maisha yetu, kuokoa na vijana wenzetu, kwa sababu na vijana wengi ambao wananiangalia. Yeah.
Okay, la mwisho. By the way, nikitazama story yako Chino, inafanania kidogo na Costa Titch, by the way RIP. Yes, alikuwa pia dancer akaingia kwenye music. Of course toka ameingia kwenye muziki akawa anaenda kwa style hiyo ya mapiano. Kwa namna fulani amekuinspire.
Yeah, Brother Costa ni mtu ambaye tena ameni-inspire sana sana. Japokuwa wako wengi wakina Brother Msami, wakina Mose Iyobo wengi, lakini pia Costa ni mmoja wapo pia the best ambaye ameni-inspire.
Yeah.
Yeah.
Na taarifa za kifo chake ulizipokeaje Chino?
Nisiwe mwongo, iliniumiza lakini sio sana kwa sababu sikupata bahati ya kuwa na ukaribu naye.
Okay.
Unanielewa sijui. Siku zote nisikudanganye, mtu ukiwa karibu naye zaidi au ukiwa hata umewahi kukutana naye ndo unaposikia mfariki inauma zaidi sana.
Sure.
Yeah.
Okay, tumeona pia kwenye stage ulipanda na dancers ambao wanafanya vizuri kwa Luxury Mwanza, wanaitwa FBI Amazing. Kwanza mimi nimeipenda ile. Kitu gani ambacho kimeconnect ukaona hao wana kitu, ngoja niwapandishe kwenye stage yangu leo?
Kwanza kitu ambacho kijumi sijaenda kuona wakicheza.
Oh.
Lakini mimi dancer yote anakuwaga ni ndugu yangu. Mtu yoyote akija akijitambulisha kwangu mimi ni dancer, anakuwa ni ndugu yangu. Na nisikudanganye bro, mimi niko true. Naipenda dancing na napenda madancer wenzangu. Unashanielewa? Hasa wa chini. Sio wajua ambao niliwakuta tayari. Na waheshimu, wajua na waheshimu. Lakini wale kwa chini nawapenda sana kwa sababu ndo naamini hao ndo wanangu. Wanahitaji kupewa moyo zaidi. Na nielewa, na mtu pekee ambaye anahitaji kuwapa moyo ni mimi kwa sababu wao wananiangalia mimi. Kuwapa hata step moja au mbili au maneno mawili matatu, tutakatisha tamaa kwa sababu mimi najua hustle ya dance.
Yeah. Yes.
Lakini nao dancing imekuwa na thamani, nimepambana sana na wenzangu wakina Posho, wakina Papi, wakina Bwai, tumeweka katika thamani ambapo wasanii sasa hivi wanakuwa na respect dance.
Yeah.
Nadhani umeona mwenyewe.
Yeah, sure.
Hey. Yaani tumeonyesha kwamba umuhimu wetu umeonekana, heshima imekuwepo.
Okay.
Zamani madarasa kama wale wangezuiliwa kupanda.
Ah, sure.
Unaona? Lakini nimepanda nao, hamna alowazuia. Na wamecheza mwanzo mwisho, na wengine wakawa wanatamani waendelee kufanya nao. Unanielewa?
Bana, big time sana Chino.
Shukrani sana.
Pamoja.
Yeah.